Mimi kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, nitaenda direct kwa mambo ya rais kutembea Mlima Kenya. Mr. Speaker, na ni mawazo yangu ya kwamba wengi waliopo hapa wanga hawaelewi lugha ambayo inaongewa mlimani. Mr. Speaker, wakati rais alikuwa Nanyuki, kuna ngoma moja iliimbwa na akina mama kule Nanyuki, walikuwa wanasema, walikuwa naimba ya kwamba tumuonie kuria mbeca, tumuonie kuria mbeca, kuria mbeca, tumuonie kuria mbeca, kuria mbeca. Na sasa hivi anaimba namna hiyo.
What is it, Mheshimiwa Treasurer? Hold on, Mheshimiwa Johnny.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this is a house of decorum. And if you read standing orders in Parliament, Article 125, 124, it talks about committees and standing orders and point of orders in the House. Is it in order for the Member of Parliament from Meru to start dancing on the floor? We want facts and we need to be taught, Mr. Speaker.
Mr. Speaker,
Order. Hold on, Mheshimiwa John.
I will emphasize that this is a house of honorable members. You are just a visitor. You cannot start dancing here. Why should you dance? Give us what you have, we challenge you.
Mr.
Hold on, Mheshimiwa Dida, what is it?
Speaker,
On the information of a question.
Nataka ni inform wale wabunge ambayo walikuwa wamemcaution Mr. John Mukaria ni kwamba
Mr. Dida.
haya, wacha ni inform sawa, wacha ni inform bunge ni kwamba what is doing is right. Kuna languages ambayo mtu anaweza kujiexpress, kuna sign language, kuna gesture language. So dancing inamaanisha nini? It's sending a message. Kama uelewi, kuna wengine wanaelewa.
yeah. Sasa
Mheshimiwa Treasurer, yes, I'll give you a chance. Mr. John, just around here. On question.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, you know very well how we manage this house. You understand the rules of the house. And you know how we do our things here. Don't bring us strange ideas we don't understand.
Mr. Speaker, I think my older brother,
Finally, I'm the last one. This is a honorable house. Wewe tingiza matako hapa kama kuna mashoka hapa. Hii ni bunge.
Order, members, order, members. Mr. Order, order, members. Order, order, members. Mr. Order, order, order. Mr. John, Mr. John, Mr. John, order, hold on, Mr. John. I know you are senior. Order, Mheshimiwa Kabi. I know Mr. John, wewe ni senior, ushawahi kutafuta kiti MCA. Ni mwanasiasa ambaye unaheshimika hapa Changamwe na tunakuheshimu. Kindly, can you just proceed? Usianze kuweka tu vituko vingi, endelea na ujumbe ulionao.
Mr. Speaker, I have no problem with that. But nilikuwa nataka kuclarify what women from Mount Kenya did to the William Ruto. Waliimba nyimbo ya Kikikuyu ya kusema ya kwamba sisi tunakula pesa, na wabunge wako pale wanamwangalia tu wa mlimani. That's what I want to say. Mr. Speaker, I think this parliament is just like any other parliament in this country. And we have to respect, because hata ukiangalia the national parliament, kuna wakati Boni Khalwale aliimba if we want to repossess Munya must go, na watu wakaanza kuimba. So it's not a new thing in any parliament. Mr. Speaker, nikiendelea. Mr. Speaker, William Ruto kutoka siku ile aliingia mlimani hakupokelewa kama vile alikuwa anapokelewa zamani. Mr. Speaker, wakati Ruto alitoka Nairobi akavuka Githurai akaenda Sagana Road, Wale watu ambao walienda kumkaribisha pale hawangelifika watu 15. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Na kusema ule ukweli, wale akina mama uliona wakiimba hiyo nyimbo ati tumuonie kuria mbeca, tumuonie kuria mbeca, kuria mbeca, tumuonie kuria mbeca, kuria. Wale akina mama walikuwa wamelipwa.
Mr. John. Mr. John.
Mr.
Order, members.
Speaker,
Order, members. Order, members. Mr. John. Mr. John. Unless Mr. John unataka labda niamue vingine, uanze kusema kwa sababu ni mgeni nimeamua hivyo.
Mr. Speaker,
Can you just proceed? Nimesema tunakuheshimu kama mkongwe wa siasa. Endelea, acha sarakasi.
Mr. Speaker, you are my friend, you are my pastor. I really respect you like my pastor. And the way I respect you, you should also respect me. I'm a senior member of parliament. Mr. Speaker, wakati William Ruto ameenda Ol Kalou, wakati William Ruto ameenda Ol Kalou, tuliona wabunge Kimani Ichung'wah, tuliona Mwangi Kiunjuri wakiambiwa ya kwamba
Mr. John, there's information from our member.
Point of information. Not just Ruto. He's the president of the Republic of Kenya.
Order!
So kulingana na sheria ya bunge la wananchi, bunge la wananchi, sheria ya bunge la wananchi, lazima uheshimu viongozi. Hakuna bunge la wananchi ambapo wewe utaita rais ati ni Ruto. Point of information.
Members, order! Mr. Kabi, order members. Members, order members. Unless umekuja hapa kwa hisia tofauti. Hapa sisi tuko kwa bunge na amani wakati wote, na hakuna kitu ambacho kinatugawanya.
ama niwache kuchangia, ama niwache kuchangia.
Unless mtu akipeana ujumbe ambao ni muhimu kama mwana Kenya, usisome. Mheshimiwa, nimekupa nafasi, si ujaribu kuendelea na ujaribu kuendelea kama vile ambavyo unataka kuwa kiongozi kesho uheshimiwe, uheshimu na wengine tu.
Mr. Speaker,
What is it, President?
The president is a symbol of national unity. So you cannot call him Ruto. Call him the president of the Republic of Kenya or you sit down.
Mheshimiwa, proceed. You have 3 minutes.
Mr. Speaker, you can't force me to call him president.
No, you just proceed.
It is in my democratic right. And this country, it's guided by the law. You can't force me to do that. Mr. Speaker, nikiendelea, tuliona Ol Kalou, Mwangi Kiunjuri na Kimani Ichung'wah walipoanza kuongea walipigwa kelele na wananchi wa Ol Kalou. Kweli urongo wananchi? Na kusema ule ukweli, wananchi waliwaambia ya kwamba William Ruto ametupatia 2,000 2,000, nyinyi hamjatupatia 2,000 2,000 kuja kuwasikiza. Mr. Speaker, hii ni wazi kwamba mlima umeondoka kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Mr. Speaker, tumeona jana Mheshimiwa the former Attorney General anasema ya kwamba alilipiwa fare kutoka hapa kwenda Dubai na akapigiwa simu na rais akiwa Dubai, akaambiwa sign document ambazo zilikuwa ni za kuuza uwanja wetu wa airport kwa Adani. Hiyo ni vitu ambavyo viko katika public domain. Na Muturi alipoulizwa alisema niko na evidence sababu I was the sitting AG wa Kenya. Mr. Speaker, hata country in the world last month but two. Now what are you trying to tell us? Wakati Muturi anaposema ya kwamba hii nchi inaendeshwa kiwizi, asemi urongo. Tuliona akiuza Adani ambayo ni airport yetu, aliuza kwa ndani, akauza Kentraco ambayo ni Power and Lightning, shirika ambayo ni wa Kenya kwa ndani. Tuliona vijana wengi wakiuawa wakati wa demonstration za Gen Z wakiokotwa kule Dandora. Sasa wewe unakuja kuambia Wakenya nini?
Mr. Speaker, mimi namalizia nikisema ziara ya rais kwenda mlimani, sababu pale ndiye alichukua ufunguo wa kwenda State House. Mlima umeyeyuka, hawezi pata chochote pale Kenya. Na mimi naongea hivyo nikiwa nimetoka mlimani. Mr. Speaker, huwezi kuniuliza najuaje na niko Mombasa. Mr. Speaker, wewe unaongeanga kuhusu Aisha Jumwa na ako Kilifi na wewe uko Mombasa hapa. Kama lazima tuheshimiane hapa. Mr. Speaker, namalizia nikisema namna hii. William Ruto, rais wetu wa Kenya, tunataka ama tunamuomba na tunampongeza aweze kumaliza term yake ya miaka ngapi? Ikifika 2027, I exit the office of the president. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante Mr. President. Mheshimiwa Rais.